Za mwaka huu za Jamhuri kwenye uwanja wa kitaifa wa Uhuru Gardens. Akiongea baada ya kukagua uwanja huo, samahani, katibu wa Wizara ya Usalama wa Kitaifa Raymond Omollo amesema maandalizi ya sherehe hizo yamekamilika kwa maadhimisho ya siku 60 sikukuu ya Jamhuri. Sherehe hiyo itaongozwa na Rais William Ruto huku rais wengine watatu kutoka nchi za nje wakitarajiwa kuhudhuria.
Wana stream.
Maandalizi ya sherehe za kuadhimisha sikukuu ya Jamhuri mwaka huu yamekamilika hii leo kwenye uwanja wa kitaifa wa Uhuru Gardens. Kenya itaadhimisha miaka 60 ya kujitawala baada ya kujipatia uhuru wake kutoka kwa Uingereza mwaka wa 1964.
We have just finished our debrief as part of our preparations in readiness for the 60th Jamhuri Day celebrations. The team that is here with me is the technical team that has been working round the clock to ensure that we have a successful event. As we speak today, we have had a week-long series of activities, primarily to celebrate the youth, the creative economy and the sports.
Katibu wa Wizara ya Usalama wa Kitaifa Raymond Omollo akikagua maandalizi hayo amesema Wakenya wapatao 30,000 wataruhusiwa kuhudhuria sherehe hizo.
We are expecting 30,000 seated Kenyans across the garden. So if you look around already, the seats are being set up. As we stand here, a total of 12,000 seats have already been arranged. By tomorrow we would have done the 30,000. So we are expecting to seat 30,000 Kenyans. Of course, there is room for excess in terms of spillover, and adequate security arrangements have been made to take care of that.
Vile vile Omollo ameongeza kuwa usalama thabiti umeimarishwa pembe zote nchini na maafisa wa kijeshi, huku Rais William Ruto akitarajiwa kuongoza sherehe hizo pamoja na marais wengine watatu.
As to the question of the heads of state who will be gracing the occasion, we'll be able to advise you on that, but we expect at least three of them. So we'll give the details just before we get to Tuesday.
John Matava, Look Up TV.
Stream. Wafanye rehearsals pia.
Kwingineko, Rais William Ruto